Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana, hivi unaamini kwamba duniani wako wawili wawili? Ni misemo fulani hivi ambayo tumezoea kuisikia na watu wamekuwa wakiitumia zaidi kwenye maisha yao ya kila siku pale nyumbani na sehemu zingine zote ambazo wanakuwa wakipatikana, na hiyo imekuja pia kujionyesha kwenye maisha live ya watu ambao wamekuwa wakiishi kwenye ulimwengu wa kawaida. Leo hii Harmonize fake copy ya Harmonize imejitokeza na kufanya kitu ambacho kilishangaza watu, na leo imekuwa ndo siku pekee ambayo imeweza kuflow kwenye mitandao mingi ya kijamii, japo kipindi cha nyuma iliweza kufanyika na ilifanyika siku ya jana, kipindi ambacho kulikuwa kuna tukio kubwa zaidi ambalo lilikuwa ni la kusikitisha, la majonzi, ambalo lilikuwa linamhusisha marehemu Godzilla ambaye alikuwa anaagwa na msiba ulikuwa unafanyika maeneo ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya kulazwa kama safari yake ya mwisho kabisa kuonekana kwenye uso wa dunia. Sasa wakati kulikuwa kunaendelea hiyo shughuli bwana, alijitokeza mmoja kati ya vijana anayejulikana kwa jina la Harmojunior ambaye yuko at least amefanana na Harmonize, ukiachilia mbali yule mwingine ambaye anajiita Harmorapa ambaye pia mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri na wamekuwa wakifanya vizuri pia kwenye ulimwengu wa tasnia ya mziki, japo kiki zimepungua kidogo na ulimwengu wa mziki kabisa umepungua. Sasa Harmojunior kwa upande wake aliamua kuwa surprise watu kwa kutengeneza muonekano ule ule wa Harmonize na akawa amealika mabouncer wawili, japo bouncer mmoja ndo alikuwa anaonekana kuwa active zaidi na kuamua kupita sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya watu waweze kushangaa zaidi kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Labda kama hujaiona hii, naomba nikuachie baadhi ya clip kadhaa ambazo unaweza ukawa unaziona zinazomuonesha ye Harmojunior akiwa yuko na bouncer wake na wakiwa wanapita kwenye mitaa maeneo ya Kinondoni, sehemu ambapo yalikuwa makaburi ya Godzilla, na hivi ndivyo ambavyo mambo ya
Zaidi mwana kimbia blandi. Zaidi mwana kimbia blandi.
Sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV na imani huenda hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi, na naomba pia nikusogezee baadhi ya watu ambao wamefanana zaidi nchini Tanzania, ambao kila mmoja kwa nafasi yake amekuwa kifaidi muonekano wake tofauti na wengine ambavyo amekuwa akichukulia kawaida. Wa kwanza anaanza na huyo huyo Harmojunior pamoja na Harmonize, ni watu ambao wana mionekano ambayo inafanana, lakini pia naweza nikamsogeza pia Harmorapa pamoja na Harmonize, pia ni watu ambao wanafanana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kafananisha voice. Kwa mfano ni naye mwingine ambaye anaenda kwa jina la Diamond Platnumz, yani Chief Dangote pamoja na Harmonize pia. Hawa ni watu ambao wana sauti ambazo zinafanana, ambazo zinaendana, japo wanasema kwamba Harmonize ana copy sana kwa bosi wake, yani ana copy sana kwa Diamond Platnumz. Lakini tukiachana na huyo, yupo mwingine ambaye anaishi nchini Canada na mwingine pia Mexico ambaye amefanana na marehemu Tupac ambaye ni moja kati ya watu maarufu na marejendala ambao of course ameshaiaga dunia, lakini ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaimba sana kuliko kawaida. Kama ulibahatika kucheki kwenye channel zingine ukiachana na HBTV, kwa mfano kuna channel ya Millardayo Millard Ayo, ni alishawahi kumlusha pia kijana ambaye anatokea katika mkoa wa Ni mkoa wa Mwanza ambaye amefanana copyright na Michael Jackson, na amekuwa pia akiishi maisha yale yale na akijaribu kutafuta riziki ya kila siku kwa mfumo ule ule wa Michael Jackson. Lakini pia naomba nikusogezee watu wengine ambao wametokea kufanana, then wewe pia unaweza kuniambia how they sound. E bwana, nchini Tanzania ninaye kijana ambaye ana rap, anafanya mziki wa kurap na anaenda kwa jina la Jigalo. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanana kabisa, yani ni say, amefanana na Jigga ambaye ni mmoja kati ya marapa wakubwa zaidi kutokea nchini Marekani na ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye tasnia ya ulimwengu wa hip hop kwa mziki ule wa Marekani. Lakini ukiachana na huyo, ninaye pia mrembo wangu ambaye nishawahi kumleta hapa ndani ya HBTV ambaye ana voice ambayo inafanana na Diva the Boys, mmoja kati ya watangazaji wakubwa zaidi kutokea kwenye redio mama zaidi nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Clouds FM. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo ni viashiria kadhaa ambavyo vinaweza vikakuonesha namna gani ambavyo kuna watu ambao wanafanana, yani ukijikuta unafanana na mtu fulani hivi sio vibaya, ni kazi nzuri. Lakini kali ya ama naweza kusema mini mpya na kali ya mwaka ni hii ambayo imetuonesha leo, ambayo imenifanya niweze kusogeza hii voice na hii video ambayo unaiona hapo ya Harmojunior pamoja na Harmonize kwenda kwenye msiba, huku akiwa amefake maisha kwa kujionesha akiwa yuko na bodyguard, lakini pia amevalia kama Harmonize, moja kati ya kitu ambacho kimetrend zaidi Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine zote ambazo ziko around our nation.
Zaidi, mbona kimbia blandi?
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Harmojunior ameweza kufanya kama sehemu ya kusurprise watu ambao walikuwa kwenye msiba, japo kuna wengi sana wamemponda ise. Watu wanakuambia kwamba hauwezi kufanya mambo ya kipuuzi kwenye sehemu za misiba. Sijajua kwa upande wako wewe umeichukuliaje. Hii ni kwamba of course alikuwa anajifananisha and it is very true kwamba imefanana, lakini mazingira ndio kitu ambacho kimemfanya aweze kutukanwa maneno ya kashfa nzito zaidi kwa kile ambacho amekifanya, especially kwa mtu wa muhimu zaidi kwenye maisha ya watu wengi zaidi. Namzungumzia Godzilla. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi zaidi. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ili uweze kuisikia hii habari vizuri zaidi, kuna maneno yameandikwa hapo pembeni, subscribe. Yabonyeze na kisha kitakuja alama kikengele, pia kibonyeze. Yes, kama sasa umeshamaliza hivyo, twende tukaisikilize habari yenyewe kwa undani zaidi with me Hasbiri.
Zaidi, mbona kimbia blandi?
Zaidi,
Zaidi, mbona kimbia blandi?
Zaidi,
mbona kimbia blandi?
Usisahau kusubscribe, kulike